Maisha yana mambo mengi sana. Maisha yana mambo mengi sana. Julius ni mojawapo ambaye anasema, yangu nilipokaa na kuyatafakari, niliona sina sababu ya kuyanyamaza. Nizungumze na mtu mmoja, huenda nikawa namsaidia. Na akatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Mimi ni yule ambaye nilianza upya na niko hapa kukutia moyo. Sijajua uko kwenye mazingira gani, umeanguka kiwango gani. Basi anguko lolote uliloanguka nalo, heshima yoyote ambayo ulikuwa nayo na ikapotea, mazingira yoyote uliokuwa nayo, nataka nikwambie una nafasi ya kuanza upya. Kukata tamaa, kukata tamaa ndo uharibifu wa kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Na mimi kati ya vitu ambavyo nilikuwa naamini, nikikata tamaa nimeruhusu mauti kwenye maisha yangu. Nikizungumza hivi natamani mtu mmoja anielewe, na naamini kuna mtu ananielewa, yule ambaye amepoteza kila kitu, kwa sababu ni nyakati ngumu sana, hazivumiliki. Unapaswa kujitia moyo, kwa sababu ukitegemea watu wakutie moyo, ndugu zako wakutie moyo, watu uliokuwa nao nyakati zile wakutie moyo, hautawaona, hawatasogea karibu yako, hawatakutafuta, hawatakupigia simu, watakwambia maneno ya dhihaka yatakuumiza. Ni nyakati za kujipa moyo wewe mwenyewe na kuamka tena. Mimi niliamini kama nikikata tamaa nimeruhusu mauti kwenye maisha yangu. Nazungumza hivyo kwa sababu ni kweli. Ziko nyakati niliona siwezi, na wakati naona siwezi nasema kuna haja gani ya kuendelea kuishi maisha ya aibu kama haya? Unawaza mambo mengi ambayo mwisho wa siku yanakupeleka kuona ni bora tu nipotee katika uso wa dunia. Hapo hiyo ni level ya kukata tamaa kiwango kikubwa. Lakini mimi namshukuru Mungu, nilijipa nafasi nyingine. Nilijipa nafasi nyingine mimi mwenyewe, na sasa niko mahali. Julius anasema nataka nikwambie ni kweli kabisa niko mahali. Sasa hivi mimi sio wa kutafuta watu kwenye simu kuomba pesa. Bwana nisaidie hapa, nisaidie hata 5,000 ndugu yangu. Sasa hivi hizo level nimetoka. Nimetoka kabisa. Naweza nikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikamudu nauli. Naweza sasa hivi nikasema nataka kula kitu fulani. Nimeona nguo nzuri naweza nikanunua. Sijafika kile kiwango cha kusema kwamba namiliki sasa hivi fedha nyingi, labda ninunue gari, niseme nijenge mjengo wangu. Huko sijafika huko bado sijafika huko. Lakini nina uwezo wa kununua nguo nzuri nikavaa. Naweza nikakipenda kitu nikajipanga nikaenda kununua. Hayo ni maisha ambayo kwangu mimi niliona ni hatua ya kunitoa kwenye aibu. Kwa sababu niliishi maisha ya aibu. Maisha ya kuombaomba ni maisha ya aibu. Lakini kuna wakati huna namna, inabidi uombe. Kuna wengine wanaweza wakawa wanakupotezea, hawapokei simu zako, hawajibu message zako. Sio kwamba hawazioni, wamekuchoka. Wanakuchoka, wanajua unachotaka kukisema. Yaani anajua kabisa ananipigia simu anataka kuomba hela. Hakuna anayekutaka. Yule naye anaombaomba, amezidi bwana kuombaomba yule. Aibu ya kiwango kikubwa. Na inauma zaidi kama uliwahi kutoka ukawa na maisha bora, leo ukaishia kuomba. Ai, inauma hiyo, inachoma sana moyo. Lakini namshukuru Mungu kwa kuanza upya, amenisaidia, aibu imeondoka kwangu. Siko hapo. Julius anasema ninafanya sasa hivi kila kitu kwa bidii na kwa umakini sana, na nimekuwa mwangalifu sana, hasa kuhusu swala zima la wanawake. Unajua kwenye maisha sometimes mtu anaweza ukasema mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Hata mimi nilikuwa na hiyo dhana hiyo. Sasa mimi ni mwanaume kwamba naweza nikawa na huyu ndo kama hivyo, nikawa na mke wangu, kaona hivi nikaamua kuanza ukurasa mpya. Mimi ni mwanaume. Lakini nini nimekuja kukiambulia kwenye maisha yangu? Wanawake wameharibu maisha yangu. Kwa sasa hivi sitaki kufanya makosa. Niko vizuri sana kwenye ile eneo. Sitaki kufanya makosa. Na nikaja nikagundua wanaume wengi pia wameharibiwa maisha yao.
Kwa kupitia masuala mazima ya mahusiano. Wamepotea kwenye njia zao kwa kupitia masuala ya mahusiano. Wameumizwa viwango visivyoelezeka. Wamejikuta hawaoni sababu ya kuendelea kuishi. Lakini nini kimemfanya awe hivyo? Ni masuala ya mahusiano. Kwa hiyo nimejifunza sana na natembea kwa step. Hapo natembea kwa step. Julius anasema hizi ni bidii na kueleza katika harakati zangu za kuamka tena. Nilikueleza kwa habari nilinunua ardhi ambayo ilinifariji sana, na naendelea kupambana. Naendelea kupambana na ofisi yangu. Nashukuru kwa ajili ya kibali cha kazi ambacho kinaniwezesha pia kuongeza pato kwenye maisha yangu na maisha yanazidi kusogea mbele. Julius anasema siku nazo zikazidi kusogea mbele, nikazidi kupata opportunity, nafasi nyingine kule kwenye ile kazi. Nikawa najikuta sasa nasafiri sana, nasafiri sana, nasafiri sana. Na biashara zinahitaji usimamizi sana. Yaani biashara zinahitaji usimamizi. Kwa mfano mimi wakati nipo kwenye biashara tulikuwa tunaweza tukaenda, lakini pesa ina maana mimi naiona, najua hapa inaenda hivi, hapa inaenda hivi. Lakini pale ambapo unajikuta kazi zako binafsi zinachukua muda mwingi zaidi kuliko muda wa kuwa kwenye eneo lako la kazi, la kitega uchumi chako, unapigwa sana. Kwenye hizi biashara watu wanatupiga sana. Yaani unaweza ukamwamini mtu ukampa hiyo tu nafasi na akakupiga. Wakatengeneza kijiwe chao hapa na wakawa wanakupiga. Wasiwazi kama anguko la biashara ni anguko la nyinyi nyote. Yaani mimi nikaja nikagundua wafanyakazi wao waga hawajui hilo. Yaani anakuibia, anakuibia, anakuibia. Siku ukija ukitangaza kufilisika, yeye ndo atakayeumia kwa sehemu kubwa. Yeye ndo atakayeumia. Na mimi ni kitu nilikuwa nawaambia. Sisi sote tumekuja tunapambana hapa. Wewe umetoka huku, wewe umetoka huku, tumekuja tunapata senti kwa kupitia hapa. Hapa ni mahali petu, tunatakiwa tupaheshimu na tufanye kwa bidii paendelee kukua. Lakini huyu kaiba, huyu kafanya, huyu kamsingizia huyu, leo tumepata hasara, kesho sijui ni nini. Ikianguka hii, sitaanguka peke yangu, mnaanguka wote. Lakini watu hawafanani. Mwingine anaweza akawa mwelevu akaelewa, lakini wapigaji wapo. Kwa hiyo niliona namna ambavyo biashara inaenda na nikawa nasema I think nahitaji time zaidi ya kutazama biashara. Na kama nilivyokuambia, hii ni biashara ambayo sio kwamba imenipa mafanikio makubwa. Nilikueleza mwanzo namna ambavyo biashara mtu unaweza ukafanya na ukawa unasema wewe si una biashara bwana. Huyu hana shida, huyu ana biashara, lakini kumbe mambo yanakuwa ni mengi sana. Hiyo faida ambayo wewe unaiona nje sio katika hali ya uhalisia, hasa katika shughuli hizi ambazo mimi nilikuwa nafanya. Kuna mtu mwingine anapika chips, anapika magunia na magunia. Sehemu ambayo kuna population kubwa ya watu, hawezi akafanana na wewe unapika gunia moja kwa siku. Na wewe unapika gunia moja, unaweza ukaona population ya watu, watu wameingia, wametoka, wameingia, unaweza ukaona wengi, lakini kuna watu wanapika hizi chips kwa ukubwa sana, magunia na magunia yanaletwa, na ni kwa siku moja. Hizo ni mishkaki, yani huko ni hatari kabisa. Kwa hiyo sikufanya ile level kubwa kusema ibadilishe maisha yangu kwa kiwango cha kikubwa sana. Lakini huku kwenye hii shughuli ninayoifanya, huku namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, sijawahi kupata kazi ya maana kama hii. Ukweli kabisa. Kwa hapa nyumbani sijapata. Utakumbuka nilikwambia nimemaliza chuo nikaanza kupiga mingo za shughuli zangu binafsi. Kwa hiyo niliweka nguvu zaidi huku. Na ndoto yangu ya kuja kufanya biashara nilisema nitakuja kufanya kwa ukubwa, kwa namna nilivyokuwa nasoma game ya mchezo inavyokwenda. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu Julius katika safari yake ya maisha. Nami niko hapa. Niko hapa nikikueleza haya ambayo ndugu yetu Julius anashare pamoja nasi katika safari yake ya maisha. Yes. Julius anasema siku zikasogea nikiwa nimeendelea kujikita zaidi kwenye hii shughuli yangu. Na kwa sababu usimamizi kule ulikuwa sio mzuri, ilikuwa inanivunja moyo.
Na ndugu zangu pia nilikuwa nimewasogeza pale, nikiona na wao wapate shilingi 2-3. Hayo makosa nilikuja kuyajifunza pia. Kwa hiyo ikawa inaenda hivyo hivyo, yani shughuli inaenda hivyo hivyo. Lakini nilisema basi ngoja iendelee kujikongoja, lakini mimi nikiendelea kufanya shughuli zangu. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya pili. Mimi Julius, ambaye Mungu alinisaidia akanipa nafasi ya pili. Kwa nini nasema namshukuru Mungu? Kwa sababu kuna watu walikuwa wakubwa, wenye heshima, wenye nafasi, wenye mali, walipodondoka walipata magonjwa, depression, yani depression kama zote, magonjwa yaliibuka kwa sababu ya stress, hata umauti uliwapata. Mimi ni nani Julius? Pamoja na anguko lililotokea kwangu, lakini bado Mungu alinishika tena mkono. Iko sentensi watu wanasema, bahati haiji mara mbili bana. Wewe unadhani utarudi kwenye maisha yako kama yale ya mwanzo? Hakunaga kitu kama hicho my dear. Bahati haiji mara mbili. Kama ulipata nafasi na ukaichezea, imekwisha hiyo. Niko hapa kukuthibitishia. Hizo ni kauli zinatamkwa, lakini sio wote na sio ukweli. Ni kweli umedondoka, ila simama kwa ujasiri. Muombe Mwenyezi Mungu na utainuka tena. Haijalishi ulichokipoteza ni kikubwa kiwango gani, una nafasi ya kutengeneza kingine. Unajihoji kuhusu umri, yani kwa umri wangu huu mimi basi nimeisha. Maana mwingine unaweza ukajikuta umepitia hiyo situation umri ukiwa umesogea, ukasema mbona sina nguvu tena kama zamani. Ningekuwa na nguvu sasa ningeenda kulima mashamba, sasa hivi nguvu za kulima sina, nafanya nini sasa? Nataka nikwambie usikate tamaa, jipe moyo mkuu, Mungu atakupa mwongozo wa nini ufanye. Mimi sikuwaza kama naweza nikapata hii deal. Sikuwaza. Nilisema basi ngoja niendelee kuchoma choma hivi vimishikaki, basi kama ndio fungu Mungu ameniandalia basi, lakini ni maisha ambayo yatanisaidia kuniondolea aibu kuliko nilivyokuwa naishi. Lakini Mungu ni mwema, akanipa kazi ambayo kiukweli mpaka nazungumza hivi ni kazi ambayo ikarejesha heshima yangu kwa ukubwa sana. Nilikwambia sikuwa nafanya tena kwa baada ya mwezi naitwa mara moja, baada ya miezi sijui miwili naitwa. Sasa hivi nimekuwa ni part ya hiyo project, yani nipo hapo, tunafanya kazi, tunapata muda wa kupumzika, tunarudi tena, tunaenda kupiga kazi. Ninatambulika sasa hivi. Hii sio ile kibarua bwana. Huyu bwana tumemleta aje atupige pige tafu hapo. Sasa hivi natambulika. Mimi ni mmoja kati ya wao. Kwa nini simshukuru Mungu kwa hiki? Kwa nini nisimshukuru Mungu kwa haya? Na kwa nini nisiseme Mungu anampa mtu nafasi nyingine? Haijalishi kuanguka kwake yeye alisababisha, haijalishi watu walisababisha, basi vyovyote vile ilivyo, lakini Mungu anaweza akampa mtu nafasi ya pili. Ni wewe kuto kuruhusu roho ya kukata tamaa. Kumbuka, ukikata tamaa umeruhusu mauti kwenye maisha. Na mimi niligundua hilo na nikasema sitakata tamaa. Hata kama watu watanitazama wataona nimeisha. Wako watu watakwambia kwisha kabisa, yule bwana kwisha kabisa. Yani yule basi tena. Yani yule atatokea mlango gani? Maana kuna watu watakuangalia watakukatia tamaa kabisa. Ni ndugu zako, ni marafiki zako, watakuona umeisha. Lakini nyakati ambazo wao wanasema wewe umeisha, hizo nyakati ambazo kuna mlango utafunguka mpya kwa ajili yako. Ni mimi hapa, mlango ulifunguka mpya kwa ajili yangu. Nilipoteza vitu vingapi? Niko hapa kukuambia vitu nilivyopoteza na nikarejesha vitu vingapi. Anatueleza haya ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Julius katika No Filter Jahazi HD hapa Clouds FM katika siku njema ya leo Alhamis ya tarehe 7 ya mwezi wa 5 2026. Asante sana. Bado niko nawe na dakika kadhaa tena za kumalizia. Yes, yani maisha halisi na ni ya kweli. Ndugu zetu wanapitia na wanaleta kwetu, na sisi tunawasilisha kwako hapa kupitia No Filter ya Jahazi HD hapa Clouds FM. Mimi naitwa Veronica Frenki. Asante sana.
Bado nina sababu ya kuendelea kukukumbusha kuhusiana na mchongo pesa Alhamisi ya leo. Endelea kucheza zaidi, na leo inatoka shilingi 1,200,000. Hii ni keshi na inaenda kwa washindi 18, na hii inaenda kwa kila saa. Basi ndugu yangu, popote pale ulipojua tu hapa mambo ni mazuri leo. Una 1,000,000, una laki mbili, 1,200,000. Mtaji wako ni buku tu, buku lako linakupa kiasi hiki cha fedha. Ingia kwenye menu ya simu yako, nenda pale lipa bill, kwenye namba ya kampuni weka 32 13 33, halafu kumbukumbu namba weka neno pesa, halafu weka buku lako, halafu kamilisha muamala. Utaingia moja kwa moja kwenye draw kubwa kabisa. Na kumbuka tu washindi ni wengi na ni 1,200,000, 1,200,000 ziko nyingi hapa kwa ajili yako Julius. Julius anasema nimepoteza nini? Nilipoteza mke wa kwanza kwa mazingira ambayo nilikueleza. Yes, lakini pia nikampata mwanamke mwingine wa kizungu. Tukapendana vile namna tulipendana, tukaanza maisha, kuna vitu tukatafuta. Kwa namna moja ama nyingine nimekueleza maisha ya wazungu jinsi ambavyo wanaishi, sisemi wote, baadhi. Lakini pia nikajikuta nimeingia pia kwenye matatizo. Miaka 5 nikakaa gerezani. Nilikuwa na usafiri, nilishamiliki vitu. Sasa hii kazi mpya ambayo nimezidi kuifanya, ninakuambia ilinipa mwanga. Maisha yanaweza kukupeleka ukaanza sifuri, ndo kama nilivyokuambia, ukashindwa kupanga hata chumba kimoja. Chumba kimoja unaweza ukapanga shilingi ngapi? Kwa mfano kama Dar es Salaam, inawezekana ni kutokana na mazingira wewe utakayochagua kuishi, na kama ukiwa umefilisika kama mimi, hata chumba cha shilingi 20,000 kulipa kwa mwezi, naweza nikakwambia pengine natakiwa niombe sana. Kulipa nitalipa, lakini nimeomba sana, kwa sababu niliporudi nikawa nimefulia sana. Kwa hiyo kuendesha maisha yangu kulikuwa kunategemea na nini? Na kuomba. Kuna mtu mwingine kama hajakuona siku nyingi anajuaga huko ulikuwaga Ulaya, lakini anaona mbona Ulaya gani, mbona mtu kachoka hivi? Anakwambia uko Ulaya, anakwambia huko mwenzangu, huko ndio miji iliyoendelea huko, unaambiwa ukienda Ulaya huko watu wanang'aa tu huko, wanapendeza huko, unaambiwa maisha ndio yenyewe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatazama ukiwa umetoka huko, lakini unarudi umechoka, umechoka, umechoka kweli kweli. Hasa kwa sababu unaona ile kwamba unajua nilikuwa naishi wapi mimi nilikuwa naishi pale, unajua pale sehemu fulani unazitaja na unabidii kuzitaja hizo location. Unajua pale panapakana na sehemu fulani na nini na nini, watu wanakuona kumbe mwenzetu alitoka Ulaya bado ana hela hela huyu. Wanakuja kushtuka kwamba wao wana nafuu, watu wanakutema. Watu wanakutema. Kwa hiyo utawapiga piga zile hela za mwanzo mwanzo, wakikujua ndio itatokea kama kwangu hakuna anayesalia. Kila unayemsogelea, bwana huyu apenda vya bure huyu. Sasa ikatokea afu tena wewe mlevi. Pamoja na changamoto unazopitia na unapenda pombe na hela ya pombe huna. Unaanza kumendea watu sasa. Piga hata moja bwana. Unaanza kunywa pombe kali sasa ili ulewe haraka. Ukitoka hapo sasa unaanza kunywa na gongo. Na hizo gongo nazo unakuona unataka watu wakununulie. Unajikuta ndio unakuwa mlevi na maisha ndio yanapotelea hapo. Kwa nini nimesema hivi? Nataka nikurejeshe. Nilipoteza vyote na nikatengeneza vingine. Sikuweza kulipa kodi ya nyumba. Kuweza kwa mimi nirudi nyumbani. Umri niliokuwa nao narudi nyumbani, ina maana ni mtu ambaye nilidhamiria kuanza upya. Na nakutia moyo usiogope kuanza upya, hata kama itakugharimu kurudi nyumbani. Rudi nyumbani kuliko kuendelea ku maintain status. Mimi naendelea bwana kupambana, mimi siwezi kufeli, siwezi kushindwa, tapambana hapa hapo. Utafanya mambo ya ajabu, mambo ya ovyo. Kama ni mdada, utaanza kutafuta fedha kwa njia ambazo sio nzuri, labda za kuuza mwili wako. Kama ni kijana, utakuwa mwizi, utakuwa hivi, ili ku maintain kwa mimi naweza nikajilipia kodi, siwezi kurudi nyumbani. Umri huu siwezi kurudi nyumbani, lakini mimi nilirudi nyumbani. Pale nyumbani walinipa geto. Nikawa na geto langu pale. Nilikaa pale.
Changamoto ni nyingi sana. Kwa umri umefikia utu uzima na una watoto na kuwalea huwezi, huko tu mwenyewe hapo unangoja watu wapike chai unywe, utasimangwa sana. Lakini nilikubali kuanza upya, kwamba kwenye kuanza lazima kuna gharama itanipata sana hapa. Julius anasema basi nayakumbuka haya. Nayakumbuka sana haya katika safari yangu ya maisha. Hata nilipoanza hii shughuli kupata ile deal, bado mimi nilikuwa natokea nyumbani. Yaani bado niko nyumbani, sikutoka nyumbani. Naenda zangu safari, naenda wapi? Narudi nyumbani. Tarudi, nitawaletea hiki, nitawaletea hiki, narudi nyumbani. Na sikuwa na haraka ya maisha kwamba kwa sababu sasa hivi nimeanza kusafiri, nitapata uhuru wangu, niwe na geto langu. Sasa hivi hata nikiwa na mtu wangu aje nyumbani, nianze kununua furniture ndani. Yaani huko nilishatoka kabisa. Sina sasa hivi cha kumfanya mtu afurahi. Nimejua mwanadamu hawezi kuridhika hata ujisacrifice kwa kiwango gani. Ni mwanadamu, leo atakuwa wa njano, kesho atakuwa mwekundu, na mwisho wa siku utaishia kuumia. Kwa hiyo sasa hivi siko kwa ajili ya kumpendezesha mwanadamu anione kwamba nimeinuka sasa hivi, mambo yake yako mazuri, anasafiri. Kila kitu nilikifanya kwa sababu naona ni wakati sahihi na moyoni mwangu ninajisikia kufanya hivyo. Julius anasema lakini ikafika level, oh my dear. Ikafika level, ikafika level nikasema hapana, hapana kuendelea kukaa nyumbani. Sasa ninahama kutoka nyumbani, ninahama nahamia kwangu. Naenda kuwa na geto langu. Julius anasema nitafuta madalali, nikatafuta nyumba sehemu nzuri. Nikatafuta nyumba sehemu nzuri. Zingatia hilo neno, nyumba sehemu nzuri. Sikutafuta nyumba mafuriko yakipita nianze kupata stress kwamba itakuwaje itakuwaje. Nyumba sehemu nzuri. Nilikuwa na vitu nimetununua, nikabeba vichache ambavyo naona vitanifaa na vingine nikaongeza, na ninakueleza nilirejesha vitu, na moja ya kitu nilichorejesha ni mahali pa makazi pa kuishi. Sio kwamba nimejenga, sijajenga, nimepanga. Wanakwambia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu katika kila hatua. Mimi nina kwangu sasa hivi. Niko na geto langu hapa, nilipanga chumba na sebule, kuna choo, kuna jiko. Nimelipa kodi vizuri kabisa bila usumbufu na naendelea kufanya kazi. Nipo hapa kukwambia haya. Ulivyovipoteza, sijajua umepoteza kwa kiwango gani, lakini nataka nikwambie kuna nafasi ya kuanza upya. Kuna nafasi ya kuanza upya. Unaweza ukafika zaidi ya zile level uliwahi kuwa, ukamiliki zaidi ya vile uliwahi kumiliki. Kikubwa zaidi niko kukwambia marufuku kukata tamaa. Madamu mtu uko na uhai, uko na uzima, Mungu amekupa hiyo bure, na labda umejaliwa pia una afya njema, uko na nguvu, mwambie Mungu asante, nitie nguvu, naanza upya. Sitabaki hapa, hizi stress hazitanimaliza hapa. Umauti hautanikuta hapa wakati niko nasema mimi siwezi tena, siwezi tena. Umauti hautanikuta hapa. Nimeshaamka mimi na nasonga mbele. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Julius katika Nuhu Fita Jahazi chini ya Clouds FM. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Yes. Yes, bado tuko pamoja na tuko hapa mpaka saa 3 kamili usiku. Muda si mrefu nitakuwa naungana hapa na ndugu zangu hapa. Na tutakuwa na mengi kwa ajili yako rafiki yangu. Habari nyingi tuko nazo kwa ajili yako, kitaifa, kimataifa, stori za kitaani na mengine mengi. Asante kwa kusikiliza Clouds FM.